2021. Nitakwenda kumfanya kila mtoto kuwa mwanafunzi wa Yesu. Tunawakaribisha wazazi pamoja na wageni katika programu za watoto walizojiandaa katika wiki hii. Namkaribisha Chedieli aje kutufungulia kwa ombi.
Tuombe. Asante Mungu kwa kutupatia kipindi hiki. Baba, tunapoenda kukianza, naomba utubariki katika jina la Yesu Kristo, amina.
Makambi ya watoto mtaa wa Kondoa 2021. Ona wazazi wanashangaa sasa. Yaani wanashangaa na kushangauka hata hawaelewi. Sasa nataka wote waseme makambi ya watoto mtaa wa Kondoa 2021.
Nitakwenda kumfanya kila mtoto kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Wazazi hawajasimama. Yaani wamekaa utafikiri sasa wamekuwa mandazi. Basi tunasema tena makambi ya watoto mtaa wa Kondoa 2021.
Nitakwenda kumfanya kila mtoto mwanafunzi wa Yesu.
Basi baada ya hapo tutasikiliza wimbo wetu mkuu ambao walijifunza ndani ya wiki nzima.
Watoto waliojifunza mafungu, waliokariri mafungu, na sio kwa hao tu ambao mtakao waona, lakini karibia wote waliohudhuria kambi wamekariri mafungu. Na napenda kuwakaribisha wale ambao walikuwa tayari kwa ajili ya mafungu yale ambayo yaliandaliwa. Watakariri Yoeli 2 mstari wa 12 hadi wa 17.
Makambi ya watoto mtaa Kondoa 2021.
Nitakwenda kumfanya kila mtoto kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Yoeli 2 mstari wa 12 nayo inasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kushukuru, kwa kulia na kwa kuomboleza.
Makambi ya watoto mtaa Kondoa 2021.
Nitakwenda kuwafanya kila mtoto kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Yoeli 2 mstari wa 13 nao inasema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkarudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, naye ugairi mabaya.
Makambi ya watoto mtaa Kondoa 2021.
Nitakwenda kumfanya kila mtoto kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Yoeli 2 mstari wa 14 nayo inasema, ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kuacha mibaraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji ni kwa Bwana Mungu wenu.
Amen.
Makambi ya watoto mtaa Kondoa 2021.
Nitakwenda kumfanya kila mtoto kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Yoeli 2 mstari wa 15 nayo inasema, pigeni tarumbeta, takaseni saumu, kusanyikeni kusanyiko kuu. Amina.
Makambi ya watoto mtaa wa Kondoa 2021.
Nitakwenda kumfanya kila mtoto kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Yoeli 2 mstari wa 16 nao nasema, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake na bibi harusi katika hema yake. Amina.
Makambi ya watoto mtaa Kondoa 2021.
Nitakwenda kumfanya kila mtoto kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Yoeli 2 mstari wa 17 nayo nasema, hao makuhani na wahudumu wa Bwana na waliyekata patakatifu na madhabahu, na waseme, waachilie watu wako ee Bwana, wala usiwaachie urithi wako upate aibu, na mataifa watawale juu yao. Amina.
Ni kitoto. Asante.
Asante sana, shujaa wa Yesu, uende mbali, mwisho mbinguni.
Makambi ya watoto mtaa Kondoa 2021.
Nitakwenda kumfanya kila mtoto kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Mimi nitakariri fungu kuu ambalo tulikuwa tunatembea nalo kwa wiki nzima. Linatoka katika Sefania 3 mstari wa 2 linasema, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Utafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Ili mjue kwamba walikariri wote, ngoja niwaambie semeni hilo fungu wote.
Enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mlizozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda
Amina hazitoshi jamani, amina hazitoshi.
Amina.
Basi tutaimba wimbo mmoja kwa ajili ya kujichangamsha. Sisi watoto huwa mara nyingi tunaimba, tunajifunza na kuimba pia.
Nakaribisha.
Muumba wa dunia, ndiye Mungu muumba wa dunia. Je, siku ya pili Mungu aliumba nini?
Aha, kumbe hamjui. Siku ya pili Mungu aliumba anga juu na la chini.
Anga. Ndiye Mungu muumba wa dunia. Ndiye Mungu muumba wa dunia. Je, siku ya tatu Mungu aliumba nini?
Aha, kumbe hamjui. Siku ya tatu Mungu aliumba mbingu na maua.
Miti. Ndiye Mungu muumba wa dunia. Ndiye Mungu muumba wa dunia. Siku ya nne Mungu aliumba nini? Aha, kumbe hamjui. Siku ya nne Mungu aliumba jua, mwezi na nyota. Jua. Ndiye Mungu muumba wa dunia. Ndiye Mungu muumba wa dunia. Je, siku ya tano Mungu aliumba nini?
Aha, kumbe hamjui. Siku ya tano Mungu aliumba samaki.
Ndege. Ndiye Mungu muumba wa dunia. Ndiye Mungu muumba wa dunia.
Siku ya sita Mungu
aliumba nini?
Aha, kumbe hamjui. Siku ya sita Mungu aliumba mwanadamu.
Wanyama. Ndiye Mungu muumba wa dunia. Ndiye Mungu muumba wa dunia.
Kwenye mistari yenu.
Tukae kwenye mistari, tukae kwenye mistari.
Watu wanasema kwamba lakini na hiyo ni nini? Aha, nini hiyo? Agizo. Na hiyo ni nini? Aha, nini hiyo? Agizo,
Wapendwa, naomba tukumbuke tunapokuja kwenye sikukuu hii tusije mikono mitupu, bali tuje na sadaka kwa Bwana aliyetufikisha mwaka huu salama. Amina. Nini? Ah. Nini hiyo?
agizo. Na hiyo ni
Nini? Ah. Nini hiyo?
agizo. Na hiyo ni
Nini? Ah. Nini hiyo?
agizo. Na hiyo ni.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fundi mitambo, mbona anatumia sauti yani kwa nguvu sana? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wazazi wangapi wamefurahia program za watoto? Sema amina pale mlipo. Wangapi wamebarikiwa? Punga mkono kama wamebarikiwa. Halo?
Yes.
Hebu mwalimu wa watoto, hebu punga mkono tukuone. Halo? Mmemwona jamani? Mpeni amina mwalimu kwa kazi aliyofanya. Basi watoto wakiwa wanatoka, mwalimu ataongea machache, lakini takupatia nafasi yako. Lakini muda huu ni muda mzuri ambapo nitamkaribisha mchungaji Baraka wakati watoto wakiwa wanaondoka.
naye awe anasogea hapa. Ikumbuke tu ya kwamba matangazo haya yanapatikana moja kwa moja kabisa kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kondoa, na haya ni makambi ya mwaka 2021 mtaa wa Kondoa, yana kauli ya kwamba popote na Yesu nitafanya nitakwenda. Ndugu mtazamaji wa Zayoma TV, usisahau tu kutufuatilia mbashara kabisa na pamoja kushare na kusubscribe katika channel yetu hii pendwa kabisa. Amini ya kwamba kama unabarikiwa, ungana nasi, share pamoja nasi wakati wa watoto wakiwa wanatupisha katika uwanja huu, na hatimaye mchungaji Baraka utasogea kwa ajili ya utaratibu unaofuata. Mungu awabariki.
Namna hiyo wanapendeza wapendeze. Aise, fundi mitambo nipe vizuri na mimi. Kwa namna hiyo taratibu. Wale wakina mama Gereja, acha kuniharibia utaratibu, rudi ndani kidogo, tulia hapo. Ninaomba yule mwazini wa kambi, ingia kwa ndani ya kanisa la Kondoa, utamkuta Gereja akiwa ametulia kwa namna hiyo. Amanzara, ni muda wa kuongoza jopo lako. Ninaomba muingilie kwa mkanda, kwa mkanda wa nyuma ndani ya kanisa. Haleluya! Hayo ndiyo makambi kwa namna ya kipekee. Mwazini wa kambi, ingia ndani hapo, utapata maelekezo kutoka kwa Gereja. Na mimi mchungaji sio kuhubiri tu, hata naweza usikinialika kwenye sherehe yako, ila iwe ya kitakatifu, tunamalizana. Ila ya usiku hapana, iko kwenda.